Habari wa Tanzania na watu wanaotuangalia kwenye chaneli yetu ya Nitetee TV. Leo nazungumzia kuhusiana na maumivu wakati wa hedhi. Maumivu wakati wa hedhi yanatokeaje? Kwa nini mtu anapata maumivu wakati wa hedhi? Kama tulivyozungumza kwenye vipindi vilivyopita kwamba mwanamke ana mayai mawili ambayo yanakuwepo kila upande. Kwa hiyo huku kuna yai moja na upande wa kushoto kuna yai la pili. Kwa haya mayai yanakuwa yanamachua, yanakuwa kwa kusubiriana. Mwanamke anakuwa na siku zake za mwezi, siku ambazo ili yai litasafiri kutoka upande mmoja kwenda kwenye mji wa mimba au kusubiri mimba, tunaita kwenye placenta. Kwa hiyo yai litatoka upande mmoja mpaka kwenye placenta kwa muda wa siku 14. Likifika kwenye placenta, basi litasubiri pale kwenye placenta kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo jumla mwanamke atakuwa lile yai kusafiri na kusubiri pale kuweza kurutubishwa litakuwa limechukua siku 28. Kwa hiyo siku 28 mpaka 30 ndio tunasema huyu mwanamke ana afya. Kwa hiyo zikizidi 30 huyu mwanamke hana afya. Pia baada ya kushindwa kurutubishwa lile yai litaanguka au litakuwa lime expire na kuvunjika na damu kutoka, uchafu ule wa hedhi kutoka. Baada ya hapo, ile tarehe ambayo lile yai linaanguka ndiyo tarehe ya kwanza au siku ya kwanza ambayo yai la upande wa pili litaanza safari kwenda tena kwenye placenta. Sasa maumivu yanatokea wapi? Maumivu kulingana na njia, ubora wa njia na hali iliyopo kwenye njia zile fallopian tubes au mirija, tunakuwa wakati mwingine inabana, wakati mwingine inakuwa na maambukizi mbalimbali, wakati mwingine inakuwa na ugonjwa wa kama wa ngozi, vipele vipele mle ndani. Kwa hiyo lile yai linapoanza safari na kupita mle kwenye njia, ndiyo maumivu yanakuwa makali. Kwa hiyo damu inapotoka, ile damu haisababishi maumivu. Kinachosababisha maumivu ni lile yai la upande wa pili ambalo limeanza safari kwenda kwenye mji wa mimba kusubiri kurutubishwa. Sasa lile yai linapopita mle njiani ndio linakuwa kama linakwangua, kwa hiyo unapata maumivu ya joto, ya moto, unasikia tumbo halijisikii vizuri, unapata maumivu ya kichefuchefu na hali nyingine ambayo wanakuwa kina mama wanasikia wakati wa period. Kwa hiyo yai linalosafiri ndio linalosababisha maumivu. Kwa hiyo ile siku ya kwanza tu umepata period, ndio siku ya kwanza ambayo lile yai litafanyaje? Litatoa ule uchafu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo basi niwakumbushe kwamba kwa kutumia kidonge kina uwezo wa kwenda kufanya maintenance, kinafanya usafi, lakini pia kinafanya maintenance, kinafanya marekebisho, sababu yai limekuwa likipita pale kila siku. Kwa hiyo yawezekana zile njia zimeharibika, wakati mwingine zile njia zimekaa vibaya, wakati mwingine zimekunja, wakati mwingine kuna yai limekwama njiani, hivyo kidonge kinaenda kuondoa ule uchafu, lakini pia kusafisha na kufanya maintenance au marekebisho ili wewe urudi kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo pia kwa maumivu, kwa wale ambao wanasikia maumivu wakati wa hedhi, wakati wa siku zao za hedhi, wanapaswa hasa watumie kidonge.
Nasisitiza, wanapaswa watumie kidonge, kwani baada ya kutumia kidonge utapata hedhi bila maumivu. Kwa hiyo kidonge ni solution ya maumivu. Sawa? Na hiki kidonge chetu ni kidonge asilia. Viko vidonge vingi sana sokoni kwa sababu watu wameingia kwenye biashara bila kujua ubora na kiwango ambacho kimetengenezwa kidonge chetu cha Nitetee. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kununua kidonge kwetu, ndio kidonge hicho kinakuwa original, ndio kidonge hicho kinakuwa chenyewe. Kwa hiyo nasisitiza pia mwenye maumivu atumie kidonge, lakini kidonge cha Nifo Product. Mungu awabariki sana na wapenda, napenda pia afya zenu. Asanteni.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.